Asante sana Farida. Ni kusema ukweli hapo awali tulikuwa tumeongea na Oparanya na alikuwa na viongozi kutoka pale magharibi na walikuwa na pia na wabunge waliochaguliwa wakiwa hapa kutoka kaunti ya Kisumu. Kwa hivyo walikuwa wakisema kuwa walikuwa wakisema kuwa wanapinga uamuzi ya tume ya uchaguzi kubadilisha siku ya kupiga kura ya ugavana pale katika kaunti ya Kakamega, na hivyo pia wanaomba wakazi wa Kakamega wajitokeze ile siku ambayo yalikuwa amesema ya kwanza tarehe 23 ili wajitokeze kwa wingi wapige kura hapo Kakamega. Kwa hivyo wanasema kuwa tume ya uchaguzi hawakukuwa wamewajumuisha kwa kuahirisha kupiga kura kwao. Pia wanasema kuwa wameungana na Raila Amolo Odinga ili kuwasilisha kesi yake pale mahakama ya juu. Ni hayo tu kutoka huku Kisumu.
Baada ya Raila Odinga kukataa yale matokeo, kunao ambao wako karibu nawe, usikie labda wako na mawili matatu ya kuzungumzia hilo?
Kwa sasa hamna mtu karibu, lakini hapo awali Gavana Oparanya alikuwa amezungumza.
The general elections, with the exception of the Kakamega gubernatorial seat, noting that the presidential election results are in dispute, recognizing that the Western region voters are anxious about the status of the presidential vote and upholding the need to maintain peace, we hereby resolve as follows. That, 1, the leaders wish to thank the people of Kakamega and Western region at large for turning out in massive numbers to decisively vote for Baba and the Azimio candidates. We also commend the people for maintaining peace at this time and reassure them that all efforts are being made to ensure that each and every vote counts. 2, the region will remain united under Azimio, unanimously support the decision taken by His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga and endorsed by the Azimio elected leaders to reject the Chebukati declaration of the 2022 presidential vote outcome. The leaders vow to support actions taken by the Azimio leadership to take the matter to court and reclaim their victory. 3, as leaders, we wish to condemn in the strongest terms the unilateral political action by the IEBC chair, Wafula Chebukati, to postpone the gubernatorial elections in Kakamega for a second time, erroneously citing security concerns.
We have 28 MPs, Luhya MPs in the entire nation. If we look at those who have been elected in Nairobi, we have one in Mombasa and the rest in Western region. We have 28. So 28 out of 70-something within, out of 163 within the coalition. That's a sizable number. So we are saying as a region, we also will fight for our rights.